Alafu mimi sio miongoni mwa wahubiri wanafiki ambao atakwambia hakuna gharama. Mimi kwa gharama zipo. Kama gharama zipo, alafu halazimishwi mtu. Nimesha nipata sijui. Kanisani kwangu hakuna kiingilio. Ibada zangu ziko, nyinyi mmeingia kanisani. Mmetozwa hela? Hapana. Na hili inabidi niliweke clear kwa sababu kuna ofisi, kuna kanisa. Umeshanielewa? Likiwa ni swala la kanisani, huduma kwa ajili ya mambo mawili, tupate facilitation kwa ajili ya fee za uendeshaji wa huduma, na tuliziweka pia kupunguza msongamano. Nafikiri naweza nikawa nimelijibu vizuri. So isimzuie mtu anayetaka kuja kupata huduma kuto kufika. Afike Kulingana na gharama alionayo.
Sawa.
Wengine wanaotaka kuja ofisini wana kidogo, wewe njoo tu utatengenezewa mazingira, utapata huduma.
Na kuna
Wanaenda kupeleka kwa kiboko ya wachawi na wanalipa keshi, wamedunduliza miogo, wamedunduliza kalanga, wamedunduliza na vyote, kwenda kumpelekea kiboko ya wachawi. Anakula pesa zao kumwona, na akisha kuona wanakusikiliza dakika 2, unatoka mle ndani. Na sio kwamba unapokea suluhisho lako, hautapokea. Na ninakwambia hakuna hata mmoja amekwenda kwa kiboko ya wachawi akapokea uponyaji wa kweli, hayupo. Amefanyiwa mazingaombwe, na nitakushuhudia hapa ili nikufunulie huo utapeli wa kiroho wa kiboko ya wachawi waliokuwa namsikia shuhuda.
Basi nilipofika pale akasema umekuja kuonana na nabii au umekuja kuomba? Nikasema bwana, mimi nataka nionane na nabii moja kwa moja.
Na akauliza hivyo, anataka kuonana na nabii moja kwa moja.
Kwa hiyo kuna wale wanaokaribisha pale, unafika pale wewe unakupokea, unaona? Kwa hiyo nikapokelewa pale, nikapelekwa sehemu maalum ya watu ambao wanataka kuonana na nabii. Nikafika pale nikakutana na watu wengine, wageni wengi tu wamefika pale, wako yani wanatoka na wanaingia hapo, wanaingia, wanatoka wengine wanapelekwa wanaingia pale. Sasa nikupe issue iliyoko pale. Sasa bwana, nilipofika pale tukapelekwa sehemu maalum ya kuona nabii. Hapo hapo tukakutana na mtu mmoja yuko pale, akasema bwana, mwenye 500,000.
Sasa hizi ndio mbinu ninazokupa. Kiboko ya wachawi ni shetani kama shetani wengine, ni tapeli wa kiroho kama tapeli wengine. Nikisema tapeli wa kiroho utanielewa. Ni tapeli wa kiroho, kiboko ya wachawi na manabii wake na mitume wake wote walioko pale, tapeli wa kiroho.
Nina shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe ndani ya miaka 2.
Ndio.
Lakini naomba mtume unisamehe kwa sababu nimechelewa kuiamini hii madhabahu.
Ulichelewa.
Nilichelewa kuiamini kwa siamini kabisa.
Ulikuwa unaumwa lakini huiamini.
Ndiyo.
Aha.
Nilienda SUA mwaka 2020 nikaenda kupima, nikaambiwa nina uvimbe 4 ndani ya kizazi.
Ndio.
Natakiwa nifanyiwe operation, lakini nikafanyiwe operation na maspecialisti wazoefu. Maana wakikosea watanitoa kizazi.
Ndio.
Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo tena ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Mimi ni yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu tena ametujalia, ametupa uzima tuweze kuumega mkate wa uzima ili kusudi tuweze kuendelea kusubiria wokovu milele na milele. Tumeahidiwa mji wa milele na milele. Sikiliza, Bwana amekusaidia, umeweza kuamka ukiwa ni mzima. Amekupa afya, amekupa magari, amekupa watoto, amekupa ndoa, amekupa kila kitu, biashara zako Mungu amekuwezesha. Nikualike tena, bado ninakuita. Kumbuka kwamba ninalo changizo. Changizo hili linahusisha kununua vyombo ambavyo ni vyombo vya utendaji wa kazi katika Madhabahu hii. Kumbuka kuna vitengo vingi ambavyo viko katika jengo hili bado hatujaanza kuvifanyia kazi, na Mungu ametupatia maono ya kuweza kufikia ulimwengu kwa pakubwa sana. Nikualike wewe mama yangu, baba yangu ulio katika bara la Ulaya, bara la Afrika, ushikamane pamoja nami kwa njia ya namba hizo hapo. Tuna shida ya milioni 16. Ili ndio ombi na kilio changu. Kwa na kuomba nazidi kukusisitiza wewe ambaye unaendelea kufuatilia na kubarikiwa na vipindi hivi, ninakuomba uendelee kufanya jukumu kama hili. Ni milioni 16, ni mimi na wewe, shikamana pamoja nami tukaihubiri Injili. Kumbuka kumtumikia Mungu sio mpaka wote tuhubiri. Kumbuka kumtumikia Mungu sio mpaka wote tuwe waimbaji. Kwa pamoja tunapoweza kutumika kwa njia hii ya kutoa, tunakuwa tumehubiri pamoja hapa. Manake ili ujue kwamba unahubiri katika kutoa kwako kuwezesha hivi vifaa vinavyoweza kununuliwa. Kumbuka kwamba unakuwa unatenda kazi ya Mungu na Mungu atakubariki sana. Katika siku ya leo ninatamani sana niende nikajifunze na wewe tena habari ya neno la uzima katika siku ya leo. Basi funika macho yako tupate kuomba. Baba yangu, ninakushukuru kwa majira ulionipa mimi na mtazamaji wangu, naomba ukawe pamoja nasi. Nitumie kama chombo ninapoenda kumega mkate pamoja na wenzangu, naomba ukatufundishe. Tumia sasa sauti hii ambayo Bwana umenipa ikapate kupaza sauti. Waambie watu juu ya ulimwengu huu ambapo jinsi ambavyo shetani ameuteketeza kwa njia mbalimbali ya udanganyifu wake. Uwe Mungu uliyenipa neema katika madhabahu ya nuru katika giza, niwatoe wengi katika giza, niwalete katika nuru. Baba, nitumie sasa katika chombo kama chombo kipazacho sauti. Fungua masikio ya kila mmoja anayetazama. Baba, ondoa roho yote, roho ya kujinua, roho yote ambayo haipendi injili ya kweli ienee. Baba, roho ambayo inafanya vijana wa kiume na wa kike waingiwe na roho ya upotofu ambayo kila mara wao wanahisi kuwa wanahukumiwa, lakini kumbe wanaelekezwa namna ya kutembea katika kweli ya Kristo katika nyakati hizi. Ninashukuru Yesu kwa sababu umesikia. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo Mungu ametupatia neema. Mungu ametupatia njia ya kuweza tena kujifunza neno lake takatifu. Katika siku hii Bwana ametupa neema, tunataka tuendelee kujifunza habari ya nyakati za mwisho. Kumbuka katika kipindi hiki, katika madhabahu hii, ni madhabahu inayokuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tuko katika pambano, na hili pambano lilianzia kule mbinguni. Kumbuka katika Ufunuo 12 na ule mstari wa 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni kati ya Mikaeli. Kulikuwa na vita mbinguni. Hebu ngoja nikusomee vizuri. Pambano lilianzia mbinguni. Pambano tulio nalo lilianzia mbinguni, na ndilo tulio nazo mpaka sasa hivi. Katika Ufunuo 12 na ule mstari wa 7 sema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana nao, wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo Mikaeli alipigana na shetani, na yule shetani, manake yule joka mkuu, na yeye alikuwa na malaika zake, alikuwa amedanganya maelfu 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 ya malaika. Udanganyifu aliuanzia kule mbinguni. Kwa hiyo tuna vita ya kiimani, vita ya kiroho ambavyo vimekuja katika dunia hii baada ya shetani kutupwa chini ya ulimwengu huu. Alipotupwa ndipo vita inaendelea mpaka leo, vita inaendelea. Kwa hiyo rafiki yangu, tuko kwenye pambano, na vita hii ni vita inapamba moto kila siku. Ni vita ya udanganyifu. Shetani anajua wakati wake ni mchache tu. Biblia inasema tena, ole wa mbingu, ole wa ardhi. Inasemaje? Ngoja nikuonyeshe hili neno lililotumika hapa. Anatoa ole, ole kwa ulimwengu. Ufunuo 12. Angalia, baada ya kutupwa, Biblia inasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo Na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na nchi mkao humo. Ole wa nchi na bahari. Sikiliza sasa, ndipo Mungu anageukia malaika, Roho wa Mungu anageukia, anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Maanake katika dunia yetu hii, katika sayari, ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo huyu joka alipotupwa, huyu shetani alipotupwa, alikuja duniani akiwa anajua ana wakati mchache tu. Narudia, alikuja duniani akiwa anajua ana wakati mchache tu. Kwa hiyo vita anayopigana nayo, vita anayotuletea, akiwa anatengeneza mazingira, anajua kabisa muda wangu wa kupotea duniani, wa kuhukumiwa umefika, na anajua majira ya kuja kwa Kristo. Shetani anajua Biblia kuliko sisi wanadamu, anaijua sana Biblia. Na ndio maana wakati Yesu amekuja duniani, alipoanza injili yake, ghafla Yesu akamaliza mfungo wa siku 40. Alipomaliza mfungo wa siku 40 Yesu, siku hiyo hiyo Yesu amemaliza mfungo, anakutana na shetani. Shetani akamjaribu Yesu. Alipomjaribu Yesu, anamwambia jitupe, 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 jitupe. Anasema shetani, imeandikwa, imeandikwa. Na Yesu naye akamwambia imeandikwa. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, shetani anaijua Biblia vizuri. Usije ukatishwa katika nyakati hizi na watu wanaosema mimi ni askofu. Askofu maana yake ni mtu mwangalizi wa makanisa. Usitishwe na usomi wa uaskofu katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo nakutahadharisha, shetani atateka maaskofu, atateka wanaosema wanasolojia wa Biblia, atateka watu manabii, watu wakubwa, atateka mitume wenye majina makubwa, atawadanganya na kuwaweka kwenye mikono yake. Shetani atatumia wachungaji tunaowaamini ambao Mungu aliwaita na akawatumia, lakini atawateka na atawateka wewe, kwa sababu hujui mtu aliyetekwa anaongea nini, anatafuta nini, anafanya nini. Kwa hiyo utajikuta unamwamini ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo usitishwe, maana vita ya udanganyifu ilianzia mbinguni. Na shetani, Biblia inasema alikuja akiwa na hasira, akijua wakati wake ni mchache tu. Kwa hiyo yeye anaujua unabii wa marejeo ya Yesu kuja mara ya pili, anajua vizuri. Kwa hiyo ndio maana anaujua wakati kwamba muda huu umekaribia kuja kuhukumiwa. Anajua kabisa kwamba nisipofanya juu chini, muda wangu wa kuwadanganya watu utakuwa umeisha, maanake nitaondoka na watu wachache. Kwa hiyo vita anayoendelea nayo ni ya kutafuta kuondoka na watu wengi, sio watu wachache. Kwa hiyo ina maana Biblia pia inatabiri, inaonyesha ni watu wengi. Anasema kwamba Biblia kwamba kunako njia mbili tu, njia ya kwenda uzimani ambayo imesonga sana, imesonga, lakini hiyo njia ina mabonde na milima, na wote watakaopitia pale ni wachache. Kwa hiyo ile njia haitapitisha watu wengi, itapitiwa na watu wachache, tena waliojikubali kujikana nafsi zao, waliovaa silaha za Kristo, waliotegemea neno lake. Hawakutegemea imani ya wachungaji au mitume au wainjilisti au waimbaji. Walivaa silaha wao wenyewe wakamtegemea Kristo kwa njia ya neno lake. Imani zao zilijengwa katika misingi, ndiyo watakaofaulu. Lakini kuna njia nyingine ambayo ni njia nyembamba, njia pana, ambayo hiyo njia Biblia inasema waendao katika njia hiyo ni maelfu na matilioni ya watu ndio wanaopita katika ile njia. Kwa hiyo angalia kwamba njia ya kwenda uzimani ni njia nyembamba, njia yenye tabu, njia yenye masimango, njia ya kuzaliwa, njia yenye maumivu, Njia ya kutukanwa, njia ya kudharauliwa, njia ambayo wanaoipitia waliokubali kujikana katika dunia hii. Kumbuka, kuna watu wengi walianza safari ya kuipitia ile njia, lakini kutokana na dhoruba ambazo zimeendelea kwenye ulimwengu, udanganyifu makanisani, udanganyifu katika familia, udanganyifu na usaliti, shetani ameinua kila mbinu, vita ya namna, amewarudisha watu nyuma na wamejikuta wameacha kutembelea ile njia, wamekwenda moja kwa moja kuingia katika njia iliyopana na wamejiunga. Na sasa hivi ni maelfu na maelfu ya watu waliokuwa wamekombolewa, waliokuwa wamempokea Yesu wa kweli. Baada ya hapo, katika changamoto walizokutana nazo, misukosuko, mbinu shetani alizozitumia kwenye maisha yao, silaha shetani za moto alizozichomoa kwenye maisha yao, zimewafanya wakaacha njia sahihi, zimewafanya wakatoka kwenye ile njia wakajiunga kwenye umati wa watu wengi wanaokwenda katika kupotea, njia iliyopana ambayo imebeba watu wengi. Kwa hiyo unapoona watu wameenda kwenye makanisa, wamejaa makanisa ya mitume na manabii, makanisa ya wachungaji wa uongo, makanisa mbalimbali ambayo yanahubiri injili tofauti, ni injili ya watu wengi wanaoenda kupotea. Unayaona yamejaa. Sasa ndio maana nikasema usishangae mkesha wa Mwamposa. Nilishakwambia watu wanadhani kwa macho ya nyama na wakiona miujiza na ishara. Nilishakwambia ishara na miujiza ndizo atazitumia shetani kuwalaghai wengi, atawalaghai wengi. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie mtu wa Mungu, ambacho ninachotaka nikwambie, usitishwe na miujiza, usitishwe na wingi wa watu, usitishwe na askofu, usitishwe na mchungaji. Simama katika Biblia. Sio muda wa kuweka imani yako kwa mchungaji, kwa nabii, kwa mwinjilisti, kwa mtu yeyote. Je, anasimamia neno la Mungu? Anasimama katika neno. Usifate mkumbo watu wamejaa. Kwa mfano kama hapa juzi watu wanapiga kelele, wanasema Mwamposa imekwenda imerudi, amefanya headline zote, ametrendi kwenye mitandao ya kwamba hakuna kama nani, hakuna kama Mwamposa, na wengine wakasema wanamuonea wivu. Sikiliza nikwambie, kwa macho ya kawaida ya nyama, ukitazama miujiza inayotendeka pale, ukitazama watu walioko pale wanasema nimepona, ukitazama umati na mamilioni, mamia ya watu walioko wanatoka mikoa mbalimbali wanakuja pale. Sasa ile ukitazama katika macho ya nyama lazima ikuvute. Ndio maana Biblia inasema wengi waendao katika njia ile ya upotevuni, mamia na mamia. Lakini njia nyembamba, njia ile nyembamba ni njia ya watakatifu, na watakaoipitia ni wachache. Kwa hiyo ndio muda wa kuchujwa, muda wa watu wengi kuacha imani. Kumbuka udanganyifu nimekuambia ulianzia wapi? Ulianzia katika mji kule mbinguni. Kwa hiyo baba wa uongo yuko hapa na kazi yake, yeye anaitwa Ibilisi audanganyaye ulimwengu. Na kazi anayoifanya huu muda, anatumia njia miujiza, ishara na kila kitu. Katika channel hii na madhabahu hii na TV hii unayoitazama, itazidi kukuamsha, kukutoa katika usingizi, kukutoa katika giza. Napokea shuhuda mbalimbali za watu ambao wametoka kwenye nguvu za giza huko, watu ambao walikuwa wanielewi, watu ambao walikuwa wananitukana, watu ambao walikuwa wakiingia kwenye hii madhabahu wana comment tu haraka haraka kutukana, lakini wao wenyewe wamenitafuta na kunipigia. Wengine kwa sababu sipokee simu ni nyingi, kwa siku unaweza ukakuta labda simu zinapigwa labda simu 800, namba ngeni hizo zinapiga simu, simu zinaingia masaa 24. Kwa hiyo ina maana sipokee simu za watu. Unakuta wanapiga, wanatuma message, wanakuambia mtumishi, samahani, kiukweli tumeona kile kitu ambacho unazidi kutuamsha tutoke katika usingizi. Tumeingia huko, na nitakuletea leo shuhuda hapa ili uelewe jinsi shetani ambavyo anakamata watu. Unaweza ukanishambulia hapa, unaweza ukaandika comment yoyote unayoweza wewe, unaweza ukanitukana kama ukaniita chizi. Mimi sitashangaa kwa sababu najua hayajakufika, kwa sababu najua hujui unalolitenda.
Kwa hiyo kutukana kwako, kuweka comment isiyokuwa na maana, kuona kwamba mimi natafuta hela, kuona kwamba nimechanganyikiwa, hayakuanza kwangu, yalianza kwa mtumishi wa Mungu Nuhu. Nuhu akaambiwa ujumbe na Bwana katika dunia, awaambie watu wageuke, awaambie watu watoke kwenye udanganyifu, akawaambia watu watoke waingie katika safina, maana gharika linakuja litawaangamiza. Mungu amesema wajiponye katika safina. Walimtukana wakasema huyu amechanganyikiwa, wakamwambia wewe ni mlevi, wewe umelewa, chaneni naye huyo mjinga huyu, hajui hata anachohubiri na hajui matendo ya Mungu. Na watu kila kitu sasa hivi wanasema ni mafunuo, mafunuo. Wewe hujafunuliwa, wewe hujui Biblia, wewe hujafanyaje. Lakini utakapokamatwa kwenye 18 utakumbuka injili hii, na muda wa kuweza kutafakari sasa ni huu. Kuna muda utajikuta parapanda italia na mkono wa Bwana utakukuta ukiwa bado uko nje katika udanganyifu. Biblia inasema watu watahukumiwa katika udanganyifu wao, na kila mmoja atahukumiwa kutokana na uelewa wake ambao wanaouelewa. Ikiwa wewe ni mtu wa kupinga, Biblia inasema aliwaacha akawamwagia roho ya upotevu. Roho ya Mungu atakapokuona unaendelea kucomment ujinga katika channel hii, katika madhabahu hii, Bwana ataruhusu roho ya upotevuni itakuvaa na utapotea milele. Kwa nini upotee milele? Pasipo kusikiliza injili hii na kuweza kuchanganua, ukajiuliza, hivi nimechanganyikiwa ama sijachanganyikiwa? Mimi sijachanganyikiwa. Unapaswa usikilize na ukayachunguze maandiko. Mimi sio mjinga na sijachanganyikiwa. Na nimekuambia sina hila na mchungaji, sina hila na mwimbaji yeyote nayekuletea hapa kama mfano wa kukufundisha, kukuonyesha alama za nyakati, kwamba Biblia inasema nyakati za mwisho watu watakuwa hivi, watu watakuwa hivi, na watu hao tumeanza kuwaona. Kwa hiyo hatutafundisha kwa mafumbo. Bwana ameshanionya kufundisha kwa mafumbo tena haiwezekani, muda umekwisha. Tunahitaji kufundisha kwa kuwaonya watu, kwa kusema watu ndio waliokuwa wanasemwa ni hawa, watu waliokuwa wanasemwa ni hawa. Kwa hiyo kupitia watu tunaweza kukufundisha wewe uelewe na uamke kutoka usingizini. Kwa hiyo hatuchukii watu, ila tunatoa mifano kwa unabii unavyotimilika katika maisha ya watu. Kwa nichukue nafasi hii kukuambia kwamba bado tuko katika udanganyifu. Biblia inasemaje? Katika Matendo 8 na ule mstari wa 9, maandiko matakatifu yanaelezea hivi. Matendo 8 na ule mstari wa 9 inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni wa uweza wa Mungu ule mkuu. Narudia, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri hapa, nataka kufundisha kitu. Sikia. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu. Katika mji ule akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu huyu, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Elewa vizuri. Kulikuwa na mtu anaitwa Simoni mchawi katika mji wa Wasamaria. Yeye alitambulika, alizuka, alifahamika. Shetani alimuinua katika mji huo wa Samaria, akamuinua huyu mchawi Simoni. Shetani katika nyakati za mwisho atagawa vipawa, atainua watu kila taifa, kama alivyomuinua mchawi Simoni katika taifa la Wasamaria. Akamuinua mchawi Simoni, akampa roho Ya kuwashangaza watu, roho ya kuwatabiria, roho ya kuwaonyesha, kuwatabiria, kuwasomea na nyota zao, ya kujifanya kama ni nabii, na aliwashangaza watu na wakamsikiliza. Roho aliipandikiza, shetani aliipandikiza kwa mchawi Simoni. Biblia inasema wakamsikiliza watu wa Wasamaria, hakuwepo mdogo au mkubwa ambaye hakuvutiwa naye. Wote walimsikiliza huyu mchawi Simoni, walimsikiliza pale katika mji wa Samaria, katika karne hiyo walimsikiliza sana, wakasema hakika huyu mtu kwa matendo anayoyatenda haya, kwa ishara anazozitenda hizi, hakika huyu ni mtu wa Mungu, ndani yake kuna uweza wa Mungu aliye mbinguni. Lakini kumbe Biblia inaonyesha ya kwamba huyu hakutumia uweza wa Mungu, lakini watu waliokuwa wanamkimbilia, watu waliokuwa wanamtazama, wanamuona mchawi Simoni kwa miujiza anayoitenda, wanamuona mchawi Simoni uwezo wake wa kuongea, wanapomuona mchawi Simoni akitatua shida za watu wengine, akijaribu kuwasomea nyota na kuwatabiria, watu walikuwa wakimkimbilia na wakaanza kusema hakika huyu mtu ndani yake ana uweza wa Mungu. Maana kisaikolojia watu wengi wanapotendewa masuala ya miujiza ambayo kwao yameshindikana, wanaamini kila suluhisho la tatizo, wanaamini linasuluhishwa na maombezi. Kwa hiyo mtu yeyote akitokea akaombea tatizo, akaombea kwa jina la Yesu, wanaamini kuwa huyu ametoa hilo tatizo kwa jina la Yesu, na jina la Yesu ndio limetumika. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea udanganyifu wa muda ule katika mji wa Samaria. Mchawi Simoni, Biblia inasema akainuka, alitokea, maana yake alizuka na alikusanya wengi, alikusanya sadaka za watu wengi, na wengi aliwatapeli, na wengi aliwachukulia fedha kwa kuwadanganya. Simoni mchawi, shetani alimuinua. Wadogo kwa wakubwa walimsikiliza, wadogo kwa wakubwa walimkimbilia, mamia na mamia walijaa kwake, walijaa. Na leo tunajifunza kama vile shetani alivyoudanganya mji wa Samaria kupitia mchawi Simoni, ndivyo hivyo hivyo tunaona nyakati za mwisho elimu yake ya udanganyifu aliyoutumia pale kwenye mji wa Samaria, akamwinua Simoni, akampa uwezo wa udanganyifu, wa ushirikina, wa kupambana na wachawi. Simoni huyu huyu alimpatie shetani uwezo wa kupambana na wachawi, uwezo wa kuona kesho, uwezo wa kukutabiria mambo yako, akakusomea na nyota. Shetani alimpatia uwezo, akili ile ile, udanganyifu ule ule ndiyo ameinuka nao katika kizazi hiki, mbinu zake zile zile. Shetani ana digrii 2000 za uongo, digrii 2000. Fuatilia vizuri. Shetani ana digrii 2000. Siku moja nitazifundisha hapo. Digrii 2000 ni professional wa uongo, ana uzoefu wa miaka 2000. Digrii 2000, maana amepigana vita miaka 2000 toka iliyopita, bado anapambana vizazi na vizazi, anaingiza akiona kwamba kizazi hiki kipya kimeinuka kinampiga vita hivi, anachukua mbinu zake za zamani, anaweza akazileta tu akabadilisha, akasema sasa nakupiga kama nilivyompiga babu yako wa zamani, nilimwangusha, wewe ni nani? Kumbuka watu wa kipindi hicho dhambi ilikuwa haijajaa sana, lakini aliwaangusha kwa udanganyifu. Kwa hiyo mbinu za kupigana na mwanadamu anazo, amejifunza na amekomaa na anauelewa, maana ameanza kupigana na kuanzia kwa Mungu kule mbinguni. Hiki kiumbe kinadanganya watu, na Biblia inasema katika Ufunuo 12 mstari wa 7, ana hasira, anajua wakati wake ni mchache tu.
Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo udanganyifu. Je, shetani muda huu amewainua manabii, amewainua wachawi, amewainua mapepo wake, amewainua mitume wake, amewainua wachungaji wake, ameinua waimbaji wake, ameinua wainjilisti, ameinua makanisa katika kizazi cha leo ili kuwadanganya wengi. Na hakuwainua hivi hivi, amewapatia uwezo kama alivyompatia huyu mchawi Simoni. Shetani alimpatia uwezo mchawi Simoni na akaweza kufaulu kuwadanganya watu wa Samaria. Na ndivyo leo hawainui tu shetani watu, anawainua na anawapatia mvuto, uwezo wa kuweza kujiintroduce kwako, uwezo wa kuweza kukuvuta, uwezo wa kuweza kuongea katikati ya watu. Wana pointi zinajenga, wana pointi kana kwamba zina maana kwenye sikio lako kama una utafiti wa rohoni. Kwa hiyo wengi wameinuliwa, manabii wameinuliwa, wanafanya udanganyifu, wanaharibu imani za watu. Na leo tunaona wapo akina Mwamposa. Ukimzungumzia Mwamposa umeingia kwenye tatizo. Na ukiwaambia jamani, haya yalikuwepo, mnielewe, msinishambulie. Wewe unaweza ukakusanya watu 2,000, 3,000 kwa 50,000 waje wakukusanyikie, hauna hata uwezo. Na watu wanadhani wanaponitazama hivi, wanadhani mimi nataka watu. Hii madhabahu unayoiona haikusanyi watu. Hii madhabahu haihitaji watu. Mimi ningetaka kuwa na watu, ningekuwa na kanisa kubwa Tanzania, hajapata kuwepo mwimbaji yoyote. Kwa hiyo kama nia yangu ningetaka niwe na watu pasipo kusikiliza maelekezo ya Mungu, ningekuwa na watu. Mimi hapa nina watu wengi duniani, mamilioni na mamilioni wanaofuata huduma hii na inawaponya, na kadri siku zinavyokwenda inawaponya. Na usiangalie subscriber, watu wanaonifuata mimi kupitia watu wanao download kwenye makompyuta, kwenye maneno huko, wanaonitazama ni maelfu na maelfu, mamia na mamia. Kwa hiyo usiangalie watu 2,000 wametazama, nina watu maelfu na maelfu duniani. Kwa hiyo udanganyifu, watu wengi unapoambia kwamba huu ni udanganyifu, wanakuambia kwa vigezo hivi anawezaje kudanganya? Kwa kujaza watu hawa anawezaje kudanganya? Je, wewe ujaribu kama utakusanya watu hawa? Watu wanadhania kwamba mimi nataka watu kukusanya. Watu wanadhania kwamba mimi natumika hapa kwa kusema kwamba na mimi niwe na watu au niwe na wafuasi. Ndivyo ilivyokuwa. Biblia inasema akawapa roho ya upotevu. Watu wakapewa roho, Mungu akaruhusu roho ya kupotoka, wapotee katika uovu wao. Kwa sababu watu ukiwaambia kwamba angalia ya kwamba ukitaka kujua nabii wa uongo, angalia matendo, maneno yake, maisha yake. Usiangalie miujiza. Shetani atafanya miujiza na ishara. Katika Ufunuo 24 nimeshakwambia. Sasa tena juzi yupo nabii ambaye namuona hapa, mwingine ameinuliwa, nimekwambia anaitwa kiboko ya wachawi, na yeye amezuka kama Biblia inavyosema. Basi anasema na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi, na yeye aliinuka. Shetani akamuinua. Kila taifa shetani ameinua maajenti wake, kila taifa. Ndio leo tunaona wapo katika nchi ya Tanzania maajenti wengi wameinuka. Wameinuka wengi wakina Jodevi, nikakwambia, nikakutaarifu. Lakini tena sasa hivi ameinuka huyu kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi ni shetani kama shetani wengine, ni mchawi kama wachawi wengine. Acha lile neno lake lazima kiboko ya wachawi. Yeye ndiyo mwanzo, yeye ndiyo mchawi wa wachawi, yeye ndiyo yuko juu ya hao wachawi. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwatiisha.
Nimekuambia shetani unapojiunga naye anakupa makubaliano, anakupa uwezo wa kukupatia mapepo makuu yatakayoweza kuwatiisha mapepo wadogo wanaokuwa ndani ya matatizo yako, maisha yako. Kwa hiyo wewe kama una mapepo wadogo, yeye na mapepo wakubwa, maana yake ni majemedari ya mapepo, maamri jeshi wakuu wa kuzimu wanaotiisha mapepo wengine. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, shetani ukifika kule Freemason na huko kwa shetani mitego mingine, unakabidhiwa mkataba wa kumiliki mapepo na mashetani wakubwa, mamalaika makubwa yanaweza kutiisha malaika wengine wa kishetani kule. Kwa hiyo wale malaika wa kipepo ambao wamekupagawa wewe, wamekuletea magonjwa wewe, ndipo wanachokifanya, wanafanya nini? Wanapokuja kwa nabii huyu au mtume huyu au kwa kiboko ya wachawi pale watu wanavyojaa. Kwa hiyo kwa sababu ndani ya kiboko ya wachawi kuna majini na mapepo na mamikataba ya mashetani wakubwa aliyokabidhiwa kwa lengo la kutimiliza jukumu alilokabidhiwa na shetani kule kuzimu. Kwao kinachofanyika, wanapofika wale watu waliopagawa na mapepo wale wadogo, wale mapepo waliokuwa humo ndani wameleta magonjwa, mateso, uchawi, yote magonjwa na kusumbua. Wanapofika kwa kiboko ya wachawi, wale mapepo walioko ndani yako wanawatazama hawa pepo wakubwa ndani ya kiboko ya wachawi, wanawatii. Kwa hiyo kiboko ya wachawi akisema wewe ugonjwa tulia, kwa hiyo yale mapepo yaliyokuwa na kutesa, nimekuambia yananyamaza, sio kwamba yanaondoka, yanatii amri na kamali ambayo yanataka kuicheza pale. Kwa hiyo naomba mnisikilize vizuri. Hii ndio siasa na sarakasi zinazoendelea katika makanisa leo ya uongo. Kwa lazima uelewe. Kwa hiyo ile mikataba, kama kulikuwa na kansa, yataziachia ile kansa. Kama kulikuwa na uvimbe, uvimbe utaachiwa, na ndio miujiza unayoiona. Na katika kipindi hiki nimekuambia hivi, udanganyifu shetani atatumia, atapanda magonjwa. Hiyo ndio mbinu inayotumika. Atapanda magonjwa miilini mwa watu, na hayo magonjwa ataenda kuyatoa hadharani, atayaachilia hadharani. Sasa ili akamilishe kuwakamata wengi, hawezi kuyaponyesha kwa watu wawili. Atazunguka huyu mtu na mapepo yake ya, atasubiria kwamba siku ya mkesha wa Mwamposa, siku ya mkusanyiko pale kwa kiboko ya wachawi, ndipo nitaenda kumtuliza huyu mtu mbele ya watu. Nilikuwa na uvimbe, ona kama hapa ambapo kwa Mwamposa wanashuhudia.
Nina shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe ndani ya miaka miwili.
Ndio.
Lakini naomba mtume unisamee kwa sababu nimechelewa kuiamini hii madhabahu.
Ulichelewa?
Nilichelewa kuiamini kwa siamini kabisa.
Ulikuwa unaumwa lakini huiamini.
Ndiyo.
Aha.
Nilienda SUA mwaka 2020 nikaenda kupima, nikaambiwa nina uvimbe 4 ndani ya kizazi.
Ndio.
Natakiwa nifanyiwe operation, lakini nikafanyiwe operation na maspecialisti wazoefu. Maana wakikosea watanitoa kizazi, uvimbe umekaa vibaya. Nikawa naogopa. Mama mmoja akanishauri pale pale hospitali, nenda kwa mtumishi Mwamposa.
Hospitali akakushauri?
Hapo hapo akanishauri nenda kwa mtumishi Mwamposa. Nikamwambia mimi hiyo madhabahu siamini.
Ukamwambia hivyo hivyo?
Nikamwambia siamini. Lakini mwaka jana mdogo wangu akaniambia, najua dada yangu ni mbishi, lakini nimemwomba Mungu anipe kibali niongee na wewe. Nikamwambia ongea. Akasema mfuatilia madhabahu ya Inuka Uangaze, unaweza ukafanikiwa ukapona tatizo lako.
Ndio.
Maana niliogopa kufanyiwa operation, nikawa naishi kwa kutumia dawa za kutuliza maumivu tu. Mwezi wa 6 nikaanza kufuatilia kwenye operation Komboa Familia.
Ndio.
Mwezi wa 7 nikakanyaga madhabahu hii.
Aha.
Nikachukua maji na mafuta.
Ndio.
Nikawa napaka kwenye tumbo langu, mengine na kunywa.
Ndio.
Lakini bado imani yangu ilikuwa sio kubwa.
Aha.
Hapo hapo nikaanza kubleed miezi 4 mfululizo.
Aha.
Nilipoenda hospitali wakasema tumekwambia una uvimbe, sio period ya kawaida lakini ni uvimbe unao bleed.
Wakaniambia umekataa kufanyiwa operation, lakini tatizo lako ni kubwa, limeanza kutengeneza kansa kwenye mfuko wa kizazi.
Kwamba kansa imeanza kutengenezwa.
Ndiyo.
Aha.
Nikaendelea kuamini kwamba mbona wengine wanapona pale kwa Mwamposa, na mimi nikasema nitapona.
Na mimi nitapona. Aha.
Nikawa nasubiria kongamano la wamama na uzao wake kama hili.
Kama hili. Aha.
Mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 30 nikahudhuria hapa.
Aha.
Nikamwambia Mungu, na mimi nimetosha kutumia dawa za maumivu, nimetosha kutumia dawa za kukata period hii, ili tatizo naliacha hapa hapa, nikiondoka hapa niwe mzima.
Ndio.
Kweli nikahudhuria Jumamosi na Jumapili tukala keki. Nilivyoondoka hiyo period ikakata kabisa.
Aha.
Sasa hivi naendelea tu vizuri, nikiona siku zangu naona tu siku 3 kawaida.
Kawaida. Umeenda kupima uvimbe tena?
Nimeenda akaniambia hamna uvimbe. Daktari akasema hizo imani zako hizo siku moja tutakukosa, maana una imani kali.
Akasema hakuna uvimbe.
Akasema hamna uvimbe. Akaniuliza umepona wapi? Nikamwambia kwenye Mwamposa, nimeombewa nimepona.
Pigia Yesu makofi.
Sasa hizi ndio mbinu ninazokupa. Kiboko ya wachawi ni shetani kama shetani wengine, ni tapeli wa kiroho kama tapeli wengine. Nikisema tapeli wa kiroho utanielewa. Ni tapeli wa kiroho, kiboko ya wachawi na manabii wake na mitume wake wote walioko pale, tapeli wa kiroho kwa mujibu wa Biblia. Na mimi siwezi kusema kwa mtu kwamba namchukia kiboko ya wachawi. Ninamuombea kama ananitazama hapa, kiboko ya wachawi Mungu anaweza kukutumia, lakini Bwana amenituma, hapendi upotee. Maana katika Yohana 3 mstari wa 6 au Yohana 6 mstari wa 3, sijui nadhani hapo inazungumza Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hata mtu huyu Mungu hapendi apotee. Kwa hiyo mimi sina ila na kiboko ya wachawi, ila nazungumza nikwambie nguvu inayotumiwa na nani? Inayotumiwa na kiboko ya wachawi. Udanganyifu, ana roho kama alizokuwa nazo huyu aliyekuwa anaitwa Simoni Mchawi au kiboko ya wachawi wa zamani, Simoni Mchawi, kipindi cha Samaria. Aliweza kuwadanganya Wasamaria, wakubwa kwa wadogo walijaa kwake. Hao ndio walikuwa wakina kiboko ya wachawi, walikuwa wakina Mwamposa, walikuwa wakina Bushiri wa kipindi hicho. Na Biblia inaposema hivyo, walimkusanyikia wadogo kwa wakubwa, walienda pale walie matatizo yao, na watu walijaa kwa Simoni Mchawi. Sasa sikiliza, bahati mbaya zaidi, utawajuaje sasa? Biblia haijaacha ukimya. Imesema hivyo katika Luka 6 mstari, katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka kinasemaje? Kitabu cha Luka 6 mstari wa 38. 6 mstari wa 38. Biblia inasema hivi, wapeni watu vitu, ninyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagikia. Ninarudia, wapeni watu vitu, ninyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mnacho mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sasa Mungu anawaamuru watumishi wa Bwana, anawaamuru mitume, anatuamuru sisi wahubiri, anawaamuru manabii wa Bwana wenye neema walioitwa kwa jina lake, ya kwamba sikilizeni, ninyi msiwe watu wa kutoza watu vitu. Yesu akawakataza wanafunzi, msitoze watu vitu, bali ninyi muwape watu vitu. Wapeni watu vitu.
Vitu sio maombezi tu, wapeni mpaka vitu vya mwilini. Mungu anawahusia watumishi na wote waliompokea Yesu wana roho ya Roho Mtakatifu, wana uwezo wa kuwasaidia watu wengine. Ukiwa umeokoka, nembo ya kwanza, wewe ni mtu wa kuwapa watu vitu. Maana wewe utakapowapa watu vitu, Mungu atakushindilia baraka, atakujaza. Anasema kumbuka kipimo kile ambacho unapimia watu wengine, unajitolea, ndivyo Bwana atakavyokupimia. Wema ambao unautenda kwa watu, unatenda kwa washirika, wema unaojitoa kama mtumishi wa Bwana, kwa sababu unatimiza agizo la Kristo, ndivyo hivyo hivyo atakavyokuzidishia. Baraka za Mungu zitakuwa kwako. Huwezi kutoa kwa watu ukawasaidia, huwezi kutoa kwa watu ukawahurumia, ukawaombea, ukawasikiliza, alafu Mungu akakuacha ukawa maskini. Alipomtumikia Bwana, hakuna mtu ambaye aliyekubali kumtumikia Bwana akabaki kama alivyo. Kwa hiyo Biblia inasema kama mtumishi wa Mungu, jifunze kutoa, jifunze kutoa, jifunze. Ukiwa kama mtumishi, cha kwanza uwape watu vitu, uwape watu vitu. Na unapowapa watu vitu, na wewe Mungu anasema atakuzidishia kipimo kile kile, na yeye Mungu atakujaza. Sasa sikiliza vizuri. Lakini tunaona ya kwamba manabii na watumishi wa leo, kiboko ya wachawi, anawatapeli kiroho. Neno linavyomwagiza kama mtumishi wa Bwana, ameambiwa awape watu vitu, alafu na yeye atazidishiwa kipimo cha kuzidi na kumwagikia. Lakini yeye anawaambia mimi nataka mnipe vitu kwanza, leta sadaka, leta pesa, leta pesa ili niwasikilize, toa hela. Huyu ndio nabii wa uongo. Na hivi vitu nakwambia hivi, yeye anatoza watu pesa na anawatapeli kiroho, kiboko ya wachawi na manabii wengine. Utanunua mafuta. Ukifika sehemu ukanunua mafuta kwa ajili ya watu wapone, ni biashara. Na chochote, nguvu ya Mungu haiuzwi. Hata senti 5 umeitia unajisi. Na ndio maana kama Mungu anashusha mafunuo ya kupitia mafuta ya upako, atakupa na uwezo kama mtumishi wa Mungu kuweza kwenda kuyanunua hayo mafuta mwenyewe. Hawezi Mungu akawa anajua kuna matatizo ndani ya watu wenye pesa na wasiokuwa na pesa, halafu akashusha ufunuo wa kununua mafuta, akashusha ufunuo kwamba ili watu hao wapone lazima waombewe mafuta. Kwa hiyo Mungu ataangalia watu walioko hapa duniani wanaohitaji msaada. Kuna maskini na tajiri. Kwa hiyo ina maana Mungu atashusha ufunuo kwa kuangalia mazingira ambapo kila mmoja utukufu na uponyaji anaweza akaupata bure, kwa sababu Yesu gharama alishawahi kuitoa msalabani, alishawahi kutoa msalabani. Swala la sadaka, swala la kulipa pesa, alishatulipia deni msalabani. Alishatozwa sadaka pale, sadaka tulishatolewa pale msalabani. Kwa hiyo sisi tunapoenda au tunapokuja kwa watumishi, tunaenda kupokea uponyaji bure. Sasa Mungu akishusha ufunuo wa mafuta, hawezi tena akawa wewe mtumishi amekushushia ufunuo wa mafuta asikupe uwezo wa kwenda kuyanunua hayo mafuta ambao unasema yanaponya. Haiwezi tena amekupa ufunuo uwaambie waumini waliokuja na mizigo, walio maskini, wanahitaji baraka, wanahitaji kuinuliwa, ni watu hali ya chini, uwaambie toa shilingi 10,000 ununue mafuta.
Ili upone. Uwaambie toa shilingi 50,000 ili ununue mafuta. Huwezi kupona pasipo kutoa sadaka ya shilingi 10,000. Maana yake kuyanunua hayo mafuta yana gharama kuanzia 10,000. Kuna watu hawana hata hiyo 10,000, wanaishije? Ina maana Mungu hajakusudia kuwaponya. Ndio maana Mungu hawezi kutoa ufunuo wa mafuta halafu wewe mchungaji akaona kabisa kwamba huna uwezo wa kuyanunua hayo mafuta, kwa sababu wewe anapotengeneza muujiza anautengeneza ukiwa umekuwa package. Anapotengeneza muujiza kama ni njia ya mafuta katika kizazi hiki ya kununua mafuta, maana yake atakupa na uwezo wa kwenda kuwanunulia hayo mafuta ili ije ionekane ile andiko lake litimie kwamba mmepewa bure, toeni bure. Lakini akikupa ufunuo wa mafuta au maji ya upako, halafu maji hayo yananunuliwa dukani na hauna uwezo wa kwenda kuyanunua, huo ufunuo sio wa Mungu. Maana yake utahitaji pesa kwa hawa waliokuja kuhitaji uponyaji, ambapo Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Uponyaji ni bure. Kwa hiyo ukianza kuwauzia kwamba Mungu ameniambia ili mpone kuna maji hapa, hayo maji kanunue dukani, tayari huo sio uponyaji. Hiyo ni biashara ya kwako, huo ni ufunuo wa shetani. Kwa hiyo Mungu anaposhusha kwamba ufunuo wa vitambaa, hakuna haja tena kwamba nunua hiki kitambaa. Anashusha package ufunuo kwamba ili uponyaji ulishatolewa msalabani. Kwa hiyo mtu huyu anachotakiwa awe na imani tu. Sadaka yake ni moyo wake na imani yake, kwa sababu Mungu anapotaka kutenda uponyaji kwa ajili ya kumvuta hata mtu asiyeamini. Kwa hiyo huyu mtu asiyeamini anapokea uponyaji, ameamini hajaamini, apokee uponyaji bure. Masikini au tajiri, apokee uponyaji bure. Kwa hiyo anaposhusha ufunuo hata wa kununua vitambaa, maana yake anaushusha package akiwa anajua wewe una uwezo wa kununua vitambaa vya kutosha watu wote walioko pale wanahitaji uponyaji. Mungu hawezi kushusha uponyaji, ufunuo wa kutumia maji ya upako halafu asikupatie uwezo wa kununua hayo maji. Hawezi kushusha hivyo akapingana na neno lake. Maana yake Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure, mmepozeni wagonjwa bure. Kwa hiyo kama ufunuo ukaja ni wa mafuta, lazima uwe bure. Sasa hivi kiboko ya wachawi, ukitaka kufika pale lazima uweze kulipa. Kumuona tu, cha kwanza lazima umlipe. Nilikuwa naangalia interview yake moja hapo, na wewe unaweza ukaiona hapo.
Alafu mimi sio miongoni mwa wahubiri wanafiki ambao nitakwambia hakuna gharama. Mimi kwa gharama zipo. Kama gharama zipo, alafu halazimishwi mtu. Nimesha nipata sijui. Kanisani kwangu hakuna kiingilio. Ibada zangu ziko, nyinyi mmeingia kanisani. Mmetozwa hela? Hapana. Na hili inabidi niliweke clear kwa sababu kuna ofisi, kuna kanisa. Umeshanielewa? Likiwa ni swala la kanisani, huduma kwa ajili ya mambo mawili, tupate facilitation kwa ajili ya fee za uendeshaji wa huduma, na tuliziweka pia kupunguza msongamano. Nafikiri naweza nikawa nimelijibu vizuri. So isimzuie mtu anayetaka kuja kupata huduma kuto kufika. Afike kulingana na gharama alionayo. Wengine wanaotaka kuja ofisini wana kidogo, wewe njoo tu utatengenezewa mazingira, utapata huduma.
Interview hii kama unavyoiona, anasema yeye ameamua kuweka viwango vya kumuona kwa sababu watu ni wengi sana, ili apunguze msongamano. Kwa hiyo ameamua kupandisha kiwango cha kumuona na kumsikiliza. Lakini kama unataka kumsikiliza, ina maana ubaki kule ibadani, utafika kule utapata tu pesa yako, utaleta pesa yoyote unayoitaka. Lakini ukitaka kwenda kumsikiliza mwenyewe private, lazima utoe pesa, na sio pesa ndogo. Lazima utoe kiwango cha shilingi 500,000. Kumuona unahitaji msaada kutoka kwa kiboko ya wachawi, lazima utoe kiasi cha shilingi 500,000, na hauitoi nusunusu, unatoa cash kwanza, ndipo wanakushughulikia. Usizani hivi nashuhudia uongo, ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo. Ili umuone kiboko ya wachawi lazima utoe shilingi 500,000 pesa za Kimarekani kama dola 200 hivi. Lazima utoe hiyo. Sasa fikiri, watu katika ulimwengu huu, wajasiriamali, wakina mama wenye matatizo, waliopagawa na mapepo, hawana hata msingi wa mtaji wa shilingi 50,000. Wanauza mtaji, wana shilingi 20,000 na wanalisha familia na wanahitaji msaada wa Mungu kutoka kwa kiboko ya wachawi. Hawa wakina mama wanakwenda kutumika, jua linawachoma, wanakwenda kutumika huko kwa manabii. Wanapomaliza wanakusanya 500,000, wanaenda kupeleka kwa kiboko ya wachawi na wanalipa keshi. Wamedunduliza miogo, wamedunduliza kalanga, wamedunduliza na vyote, kwenda kumpelekea kiboko ya wachawi. Anakula pesa zao kumwona, na akisha kuona wanakusikiliza dakika 2, unatoka mle ndani. Na sio kwamba unapokea suluhisho lako, hautapokea. Na ninakwambia hakuna hata mmoja amekwenda kwa kiboko ya wachawi akapokea uponyaji wa kweli, hayupo. Amefanyiwa mazingaombwe, na nitakushuhudia hapa ili nikufunulie huo utapeli wa kiroho wa kiboko ya wachawi. Ninazo shuhuda hapa, ninazo shuhuda hapa. Tena ukitaka kujua, fata watu ambao wanaofanikiwa kwenda kulipa hizo pesa, waende wakamuone kiboko ya wachawi. Nenda kawasikilize, watakwambia. Na wamezuiwa kukaa pamoja wapige stori, maana wataelezana siri. Na mimi leo Bwana ananiambia nikuambie uamke kutoka usingizini. Na wakati mnaenda kuingia kwenye chumba cha kiboko ya wachawi, mnapokaa hapo ni kama kila mtu anajua alichoambiwa. Mnakaa kila mmoja hamtazami mwenzake, hakuna cha kumuuliza mwenzake. Na wakati wa kutoka kwenye kile chumba hautokei sehemu ambapo umeingilia, unatokea mlango mwingine. Angalia kitu kimetengenezwa. Yaani ulipoingilia kuingia kwa kiboko ya wachawi umelipa pesa 500,000. Wakati wa kutoka kwa kiboko ya wachawi hautokei, unatokea kwingine, ili kuzuia mifumo, ili usiingiliane na mtu akakuuliza imekuwa kuwaje. Mchezo unachezwa. Kwa hiyo kuna roho ya nguvu ya giza ya kuwakamata watu wanakuwa maskini ila kumlimbikizia pesa. Na ukimwona kiboko ya wachawi, kuna klipu moja hapa anasema mimi ni tajiri kuliko tajiri yote. Sasa wewe niambie, 500,000 kumuona, hata kama akifanya hizo 300,000, maana anasema mtu wa 300,000 ili amuone, alikuwa amempatia huyo nani, mkongo mwenzake huyo anaitwa Rutumba. Yaani hawa ukiona kiboko ya wachawi amemfukuza Rutumba, wote walikuwa na ajenda moja, kwa sababu wote walikuwa wanawatapeli. Kwa hiyo mmoja hapo ametolewa kwenye levo kwa sababu alitakiwa anyenyekee, apige magoti, kwa sababu alikuwa anapata shilingi, anapata hela, anatapeli watu kiroho. Sikiliza vizuri, sikia vizuri. Kwa hiyo wakati ukienda kwa kiboko ya wachawi, na kupa mfumo uliopo, ukifika pale, kwa hiyo kama una chini ya 500,000 au una 200,000, 300,000 au 150,000, hautamuona kiboko ya wachawi mwenyewe. Utapewa nafasi ya kwenda kuona au Rutumba au mchungaji mwingine msaidizi, hautamuona kwa sababu una hela kiwango, levo yako sio ya kumuona kiboko ya wachawi, bali ni ya kumuona nani? Bali ni ya kumuona nani huyo? Ya kumuona mtu mwingine. Huwezi kumuona kiboko ya wachawi. Kwa hiyo kama una 300,000 umuone kiboko ya wachawi.
Kama una 200,000 humuoni, ila utapewa mtu wa kufanana, msaidizi wa kiboko ya wachawi. Sasa sikiliza vizuri, na ukiingia kule kwa msaidizi ambaye alikuwa anaitwa Lutumba, na yeye ni hivyo hivyo, atakuchezesha michezo huko, atakuchezesha michezo huku. Wakati unaingia umeshalipia, wakati umekaa kwenye kiti umeshapigwa 10,000, umeshafanya, yani unajikuta, yani ukishaingia pale lazima ichezeshwe akili, yani mpaka unatoka pale umesuuzika, imeisha hela, unajiuliza imeenda, imeenda. Ndivyo nyakati za mwisho, watu wanajali hela. Na ndio maana nakwambia yeye katika klipu yake, iangalie klipu yake anachosema. Kama anafikia tu anasema yeye masuala ya kuhubiri dhambi, masuala ya kukwambia vaa vizuri, yeye kukwambia hata ukivaa umevaa chupi, Yaani wewe njoo, hata kama umevaa chupi wewe njoo, nenda kwa kiboko ya wachawi. Unaweza ukaziona kauli kama hizi ukaona hapo kwa mtumishi wa Mungu. Kauli kama hizi ni ya kiboko ya wachawi, ni kauli za kishetani. Yaani anafunua kabisa kwamba yeye yuko kipesa zaidi. Sasa tunapowaambia haya yalitabiriwa. Hatuchukii huduma ya mtu, hatumchukii kiboko ya wachawi, na hatumkandii na hatumchafui, bali ndivyo ilivyo. Shida iliyopo tunapoeleza ukweli kwamba ukweli ni huu, na sisi hatuogopi kusema ukweli, tunasema ukweli ili tuende wote mbinguni. Na hata kiboko ya wachawi Mungu anamtafuta ili amuokoe, lakini kwa sababu ubongo umefungwa tayari ameingizwa kwenye roho ya kupotoka, atapotea katika hayo. Na watu waliopo kwa sababu wanajipatia 200 300 ambao anawaona kama chambo, anawapatia ili iwe kama mtaji. Kwa hiyo anawapatia labda laki, 200,000. Kwa hiyo hapo inakuwa na shida kuwapa. Hao ndio wanaenda kushuhudia uongo. Amenisaidia, amenipa 200,000, amenipa 300,000, amenipa mtaji. Sasa akipewa watu 10, 4, 5 wakapewa pale mbele, na wewe si utaenda na matumaini kwamba siku hiyo moja kiboko ya wachawi anaweza akakuona. Akikuona anakupa 200,000. Sasa 200,000 ni hela kwake, wewe unapeleka 500,000. Sasa sikiliza. Kwa hiyo lazima uelewe, shetani atainua watu na atawatumia, na watakuwa na mvuto na akili ya ziada kama ya baba yao Ibilisi. Sasa neno linasemaje tena hapa? Nataka nikuonyeshe katika andiko. Biblia imesema wapeni watu vitu. Je, huyu kiboko ya wachawi anawapa vitu? Bali anachukua vitu. Na ndio maana nakwambia mimi umeiangalia hiyo clip? Umeiangalia? Sasa sikiliza. Kwa hiyo unaona hapo yeye hataki kuhubiri dhambi. Yeye anachotaka ni nini? Habari ya kwenda mbinguni hataki. Yeye anataka nini? Anasema ana mambo mengi ya kufanya. Leta sadaka, leta pesa. Na Biblia inasema watakuwepo watu wenye kupenda pesa kuliko kumpenda nani? Mungu. Na wewe hata kustuka ustuki, hauogopi hata ya maswala. Hasa katika Luka, Biblia inasema katika Luka 6 mstari wa 38 nimekusomea, inasema mtumishi wa Mungu lazima awape watu vitu. Anapaswa kuonyesha upendo wa rohoni mpaka mwilini. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, jitahidi unapomwomba Mungu akupe baraka ili usiwe muhitaji, toa. Fanya biashara na Mungu ya kutoa kwa watu. Ukitoa, Mungu anakubariki. Na wewe kama unataka kubarikiwa, jifunze kutoa. Ukiwa na moyo wa kutoa, haupungukiwi. Katika Luka 9, hiyo hiyo Luka 9 na ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Inasema hivi: akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fedha wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili, na ya nyumba yoyote mtakayoingia, na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguu kwenu. Wakazunguka katika vijiji Wakihubiri. Anawazuia wanafunzi, msiingie mnapopeleka injili, mnapeleka habari njema, msiingie mkachukua vitu vya watu. Mmepeleka injili, mmepeleka neno langu, mmepeleka uinjilisti, mmefika mle ndani mkachukua vitu. Anawazuia. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, nikuombee, ili nikuombee, nataka unipe hela. Wapo watu wengi wamenishuhudia, watu wamenipigia, mtumishi, mbana ninaambiwa ili uniombee. Tumezoeshwa kuweza kutoa hela kwanza. Na wengine wananipigia, nikipokea simu zao wananiambia, mtumishi, nina tatizo, naomba nikuombee, naomba uniombee, lakini hapo hapo nakutumia sadaka sasa hivi tu, niombee, niombee. Nawaambia we, hapana, peleka sadaka yako kanisani, kwenye moyo wako ulipo peleka, lakini mimi usinilipe na kuniingiza kwenye kesi na Mungu. Umetaka nikuombee, sijaja kukuuzia maombi. Mimi nimeambiwa nitoe bure maombi na nitaponya bure. Kwa hiyo anashangaa kwamba mtumishi ni nini? Mtumishi wa Mungu wa kweli hawezi kukuomba pesa, hawezi kukuambia toa au chukua hiki nipe hela, au kachukua kitu fulani, au leta kitu fulani ninunue hivyo vitu nikutumie. Watu walioko mabara ya Ulaya ndio wametapeliwa ovyo ovyo. Wameambiwa kuna kitu nataka nikinunue, Bwana amenionyesha, ameniambia hiki, ameniambia hiki. Watu wasikutapeli hawa. Hakuna chochote cha kununua ili upate uponyaji. Hivyo ni siasa, saikolojia. Eti ninunue, Mungu ameniambia ninunue mafuta fulani, ninunue kitu fulani, ninunue hiki ili kusudi ukikitumia basi wewe unapata uponyaji. Au tuma kitu fulani, Mungu ameniambia utume hela fulani nikanunue kitu fulani. Hapo ni biashara ya kisaikolojia. Hakuna Mungu anayeweza kutoa muujiza au mafunuo ya kununua kitu chenye mafuta ya kukuponya wewe, halafu mchungaji asiwe na hiyo pesa. Lazima awe na pesa, awe na package ya kuweza kuinunua hicho kitu ili kiende kikakuponye wewe. Mwambie akakinunue yeye. Alafu akisha kuombea, ukishapona basi utoa sadaka ya shukrani kwa Mungu. Na hiyo sadaka ni ya hiari, sio ya lazima, sio akupangie. Sasa hivi unapangiwa sadaka ni hiari, namna ambavyo moyo wako ulivyoguswa. Wao wanakuambia toa 50,000 mama, toa 10,000. Bwana ameniambia katika maombi yangu, amenionyesha. Roho Mtakatifu ananionyesha katika maombi yangu, katika maombi yangu ya kwamba utoe hela fulani ndio upate uponyaji wako. Sasa nitakuonyesha hapo usikilize ushuhuda huu wa huyu mtumishi. Ngoja nikusomee kwanza Mathayo 28. Mathayo 10 na ule mstari, angalia neno la Mungu linavyosema, mstari wa 8. Biblia inasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wala safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho, mtenda kazi astahili posho lake. Narudia tena, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wala safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo. Mmeelewa vizuri? Mungu Yesu anawazuia, anasema kwenye kuponya wagonjwa, kuwatoa mapepo, kufufua watu. Yaani wangekuwa watu akitokea mtu ana nguvu ya kufufua mtu, mimi nakufufua, Anafufuka. Nakwambia huyo jamaa angekuwa anatembea hivi na mabodyguard 50,000. Yaani Mungu angeachilia ile neema ya kufufua. Na nyakati za mwisho shetani atatumia advantage ya kufufua watu, watu watafufuliwa. Hizo triki zilianza kuchezwa hapa juzi juzi hapa Tanzania za kufufua misukule. Nadhani mnamuelewa mwenye kufufua misukule. Yeye anawaambia mimi Bwana ameniita kupiga na kufufua misukule. Wewe misukule hawafufuliwi. Hawafufuliwi. Sisi tumetoka kwenye hizo imani za kufufua misukule, za kuishi na mamisukule. Si mimi ni Msukuma. Naelewa mfumo wa msukule, ngazi ya misukule mpaka anaenda kuwa msukule. Hasa hao misukule ambao walikuwa wanaletwa misukule hawajawa na level ya kuitwa msukule. Ha? Kwa hiyo sikiliza. Anasema msichukue chochote, mmepewa bure, toeni bure. Lakini kwa kiboko ya wachawi, huyu ameibuka pesa mbele. Ili kumuona toa pesa. Ili kumuona toa pesa. Jana nilikuwa naangalia klipu ya mtandao wa kijamii, nikamuona mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Mzee wa Upako. Anasema Mungu hataki watu maskini. Watu maskini ndani ya kanisa hawatakiwi. Hii ilinistua sana. Unajua mtu akishaingiwa na baraka, Mungu akampa baraka, Mungu akamuinua, huwa anasahau maelekezo ya Mungu. Huwa anahisi kuwa tayari mimi nimeupata, nimejipata. Mzee wa Upako sasa hivi anatumia Biblia vibaya. Ni kweli Mungu anachukia umaskini, lakini Mungu anasema huyo huyo duniani hawataisha maskini, hawataisha duniani. Huyo huyo Mungu anasema duniani maskini hawataisha, kwa sababu maskini wapo na Mungu amewaweka, na Mungu alikuwa na maana ya kutenganisha maskini na tajiri. Ila Mungu anaichukia roho ya umaskini. Na ndio maana ni fursa ya kila mtu aliyempokea Yesu kumuomba Mungu ampatie neema ya kutoka kwenye uhitaji. Umenielewa vizuri? Sasa mzee wa upako na yeye anasema Mungu hataki maskini ndani ya kanisa. Na kuna mwimbaji mmoja tena nikapita pita na yeye amechukua hizo slogan. Unajua kuigana na kufuata mikumbo ni upumbavu sana. Nimemwona hapa, huyu ni rafiki yangu mzuri, mwimbaji ambaye tumeanza naye huduma muda mrefu, anaitwa Joseph Nyuki. Angalia na yeye ile clip yake. Angalia clip yake hiyo.
Ambaye unakuja kwa Mungu wetu sisi tunayemwabudu, labda Mungu mwingine wa kichawi huko, lakini kama Mungu wetu sisi unakuja kanisani bila sadaka, hapa usije. Sisi hatutaki mtu maskini humu ndani, hapa hatukutaki. Ni kanuni ya kanisa. Tena nitaandika bango.
Angalia clip kama hiyo. Anasema sitaki hapa kanisani kwetu hatutaki maskini. Kanisani kwetu hatutaki maskini. Asiingie maskini yoyote humu ndani. Tena nitaweka bango hapa kabisa, asitokee maskini hapa. Nyuki. Nyuki. Wewe nyuki, Mungu alikokutoa. Wewe nyuki, wewe. Wewe nyuki ulikuwa maskini wa kutupa. Wewe nyuki ulikuwa unaenda kubembeleza sherehe, ucheze dansi kwenye sherehe. Haukuwa na tumaini kwamba utakuja kumiliki hata kagari. Leo umesahau Mungu alikokuchomoa, alikupenda na umaskini wako huo. Nyuki, wewe nyuki, Mungu alikupenda na umaskini wako huko huko ulivyokuwa. Ulikuwa choka mbaya, umepewa baraka, umepewa neema, Mungu amekunyanyua. Leo unaongoza mpaka kanisa. Leo wewe ulikuwa kibaka, ulikuwa kibaka nyuki. Wewe nyuki ulikuwa kibaka.
Lakini cha ajabu umesahau Mungu alikuokota kwenye kutoka kwenye umaskini, yani ulikuwa kwenye ukibaka. Umetoka kwenye ukibaka ukaokotwa na Kristo, amekuleta kuwa mwimbaji. Hivi tukikuleta kwenye kundi la kuimba Nyuki, upo kwenye viwango, uwezo wa kuimba, wanaweza kukuweka kwenye kundi la kuimba. Joseph Nyuki, haupo kwenye levo, na kukumbusha Joseph Nyuki, haupo kwenye levo ya kuwa mwimbaji, lakini neema ya Kristo pamoja na umaskini wako ambao leo unaotukana maskini, hawataki kwenda kwenye wokovu, hawataki kukimbilia kanisani. Waende wapi kama hawajaenda kujifunza wakakutana na Mungu wa mbinguni? Wewe Mungu amekuokota ukiwa maskini, choka mbaya. Mimi nakufahamu tokea Magomeni hapo, una kapikipiki kadogo unapitapita hapo, bado choka mbaya, haujanunua hata kapikipiki. Nakufahamu unacheza kwenye sherehe, harusi, unakata mauna, mcheza show, upewe 200 ule ubwabwa wa harusi, ndio maisha yaende. Leo umefungua kanisa, Mungu amekupa sauti. Hiyo sauti uliyokuwa unaimba bado Mungu akaachilia neema, ile sauti yako ikagusa, ikawabariki watu na watu wakakujua Tanzania, ukazunguka, ukaitwa Joseph Nyuki na ukamiliki vitu. Leo unamiliki nyumba, unamiliki kiwanja, unamiliki mke. Hukustahili hata kumiliki mke, Joseph Nyuki. Leo umeingia kwenye injili ya uongo inayotukana Mungu kwa neema alizokupa Mungu. Maana hii ilikuwa inatakiwa utoke tu kwenye mtandao uweze kuambia watu, naomba msamaha, shetani alinikamata hapa. Msamaha ni bora kuliko kung'ang'ana kutembea gizani. Na kukumbusha Joseph Nyuki, na mimi nilishakwambia, mimi mtumishi mwenzako, mimi Cassian, tumetumika sana mimi na wewe. Na kukumbusha, nimekupa advantage hii. Mimi sio mtu wa kukujibu, maana mimi nimekuona unanijibu muda mrefu, unaongea vitu visivyokuwa na maana. Mimi nasimamia Biblia inasema nini. Na nilikuonya Joseph Nyuki, nikakwambia kwenye magrupu yenu ya manabii na mitume hao mnaojiingiza nani nani. Nilikuonya Joseph Nyuki, nikakwambia Joseph Nyuki, sikiliza Mungu alichokuita na usitoke katika neno. Mungu amekutoa mbali, lakini kwa sababu ya tamaa ya pesa na kutafuta advantage ya jamii, umefikia hapo kuingia kwenye roho ya baba yako Ibilisi, amekukamata ndani. Lakini Bwana bado anakupenda Joseph Nyuki, na ninajua Bwana amekupa neema na ana uwezo wa kukupeleka viwango hadi viwango. Lakini kama umechagua njia ya kupotea, Joseph Nyuki, nakuita kama rafiki yangu, unaweza ukamrudia Bwana. Kauli hizi unazoanza kuzitoa, mafundisho haya yanaharibu kumkosoa Mungu sana, yanaumiza watu, yanaumiza wacha Mungu, yanaumiza kizazi. Ni yale yale masuala ya kiboko ya wachawi, kwamba maskini hatuwataki kanisani kwetu humu ndani. Unakuja kanisani hauna sadaka, unakuja kanisani hauna hela ya kutoa. Mungu hataki maskini ndani ya kanisa. Ni kosa kubwa. Hakuna Biblia inayosema hivyo. Mungu alikuja kwa watu wa hali ya chini. Yesu mwenyewe ni maskini, alionyesha umaskini. Yesu ni maskini, lakini ni tajiri wa roho. Maana alikuja kutuonyesha, alizaliwa kwa fundi seremala, fundi mbao, mlanda mbao, mtengeneza furniture, mtengeneza madawati, mtengeneza migoda. Huyo ndio aliyemzaa Yesu. Yusufu baba wa Yesu alizaliwa kwa mtu seremala. Yesu alikuwa anaonyesha anahitaji ubaguzi, tajiri maskini, yeye anawataka. Ndio maana akazaliwa chini, akutaka utajiri kujionyesha. Yesu ni tajiri, lakini alidhihirisha umaskini, maana na wahitaji wote waliolemewa na mizigo waje kwake, matajiri na maskini.
Leo Joseph Nyuki na mzee wa pako, mzee wa upako, mmeinuliwa na magari, mnasahau mlikotoka, mmeacha maandiko matakatifu. Kumbukeni Mungu alikowatoa. Pesa zisiwabadilishe mkawa watu wa ajabu kiasi hicho. Biblia inasema msichukue kitu chochote, mmepewa bure, toeni bure. Umepewa kuwa kiongozi, we mchungaji, we mzee wa upako, we kiboko ya wachawi, wewe sijui Sugue, wewe sijui nani, wote mnaoitwa watumishi wa Mungu, mnaosema ni watumishi wa Mungu, mna watu makanisa, toeni bure, waruhusuni watu waje madhabahuni. Kanisani ndiyo sehemu ya hospitali ya watoto wa Mungu waliokoka. Kanisani ndio sehemu ya kimbilio. Hospitali waga wanachaguliwa, anaenda maskini, anaenda tajiri, anaenda nini. Inatakiwa wote wasikilizwe kwa ajili ya kupatiwa uponyaji, na ndivyo ilivyo katika kanisa. Kanisani ni sehemu ya kimbilio. Waache maskini waje, waache matajiri waje, kila mmoja Mungu anamtazama kwa levo yake, na Mungu hana ubaguzi, maskini na tajiri. Na matajiri wapo na maskini wapo, na hawataisha katika dunia hii mpaka Yesu anarudi. Umelisahau hilo andiko, mzee Upako? Umesahau hilo andiko, Joseph Nyuki? Umesahau? Shida, mnaanzisha huduma, misingi ya Biblia hamuifati. Mnaanzisha huduma, mnaona haya mambo ya Biblia yanawachelewesha, mnatafuta shortcut. Maana mpaka hapo Joseph Nyuki unatafuta watu wakupe hela utajirike. Yaani umefungua huduma ili upate hela. Ni hatari sana. Kwa hiyo mmepewa bure, toeni bure. Nataka sasa nikusikilizishie ushuhuda huu, uone jinsi gani ambavyo ushuhuda huu ni wa jinsi kwa kiboko ya wachawi alivyotapeliwa huyu mtu aliponipigia simu na kunieleza. Sikiliza ushuhuda huu upate kukusaidia. Huyu kafika huko, kaenda kwa kiboko ya wachawi, katokea mbali, anaenda kuombewa, amesikia kwamba ushuhuda wa kiboko ya wachawi anaponya. Alipofika hapo, yaliyomkuta haya ndio yaliyomkuta. Ngoja nikuonyeshe kidogo, alafu nitakupa nafasi ya kusikiliza we mwenyewe, alafu mimi nitakuacha.
Kweli.
Wageni wageni wengi tu wamefika pale, wako yani wanatoka ni vizuri sana.
Kweli.
Sasa nilipofika pale, nikafika pale Mbezi pale, baadaye nikaenda huko, nilikuwa nimefikia kule sehemu za Sarasara kule Tegeta. Baadaye sasa ndo nikapanda gari nikaenda mpaka Buza.
Ametoka mkoani akaenda mpaka Buza,
Kufika Buza ni kweli nikafika katika kanisa lake. Sasa kwa sababu nilikuwa na kiwewe cha kwenda kuonana naye moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa na huyo nabii, Ndio.
akafika kwenye kanisa lake, ana uhakika.
Kama nilishikwa na upofu fulani kwenye macho, yani nilikuwa sitaki hata kuulizia hata nini, kwa sababu watu walioko hapo wote wanamwabudu.
Hakutaka hata kuulizia kwa sababu ya shauku aliyokuwa anamsikia shuhuda.
Sasa ilifika pale akasema, umekuja kuonana na nabii au umekuja kuomba? Nikasema bwana, mimi nataka nionane na nabii moja kwa moja.
Na akauliza hivyo, anataka kuonana na nabii moja kwa moja.
Kwa hiyo kuna wale wanaokaribisha pale, unafika pale wewe unakupokea, unaona. Kwa hiyo nikapokelewa pale, nikapelekwa sehemu maalum ya watu ambao wanataka kuonana na nabii. Nikafika pale nikakutana na watu wengine wageni wengi tu wamefika pale, wako yani wanatoka na wanaingia hapo, wanaingia, wanatoka wengine wanapelekwa wanaingia pale. Sasa nikupe issue iliyoko pale. Sasa bwana, nilipofika pale tukapelekwa sehemu maalum ya kuona nabii. Hapo hapo tukakutana na mtu mmoja yuko pale, akasema, bwana, wenye 500,000, wenye 500,000 ya kuonana na nabii, kama unataka kuonana na nabii, kama una 500,000 kumuona nabii moja kwa moja, kaa pembeni, nani, kaa hapa sehemu maalum ipo hapo, mnakaa kwenye viti ya maana hapo. Wenye 500,000 kaa pale. Akasema nyote hapo hakuna mwenye 500,000 tena? Akasema hamna. Mwenye 400,000 akaa hapo, mwenye 300,000 kaa hapo. Ikifika pale, nye baki mwingine ana ngapi? Mimi nikamsha mkono nikasema 150,000.
Mimi nataka nikukatishe hapo afu nikuache upate kusikiliza. Sasa kwa sababu umesikiliza ujumbe huu,
Ni vizuri sana.
Kweli.
Sasa nilipofika pale, nikafika pale Mbezi pale,
Mm.
baadaye nikaenda huko, nilikuwa nimefikia kule sehemu za Sarasara kule Tegeta.
Mm.
Baadaye sasa ndo nikayapanda gari nikaenda mpaka Buza.
Mm. Mm.
Nimefika Buza, ni kweli nikafika katika kanisa lake. Sasa kwa sababu nilikuwa na kiwewe cha kwenda kuonana naye moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa na huyo nabii, ni kama nilishikwa na upofu fulani kwenye macho, yani nilikuwa sitaki hata kuulizia hata nini, kwa sababu watu walioko hapo wote wanamwabudu.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa fika pale akasema, umekuja kuonana na nabii au umekuja kuomba? Nikasema bwana, mimi nataka nionane na nabii moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo kuna wale wanaokaribisha pale, unafika pale wewe unakupokea, unaona.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikapokelewa pale, nikapelekwa sehemu maalum ya watu ambao wanataka kuonana na nabii.
Mm.
Nikafika pale nikakutana na watu wengine wageni wengi tu wamefika pale, wako yani wanatoka na wanaingia hapo, wanaingia, wanatoka wengine wanapelekwa wanaingia pale. Sasa nikupe issue iliyoko pale.
Mm.
Sasa bwana, nilipofika pale tukapelekwa sehemu maalum ya kuona nabii. Hapo hapo tukakutana na mtu mmoja yuko pale, akasema bwana, wenye 500,000,
Mm. Mm.
wenye 500,000 ya kuonana na nabii, kama unataka kuonana na nabii, kama una 500,000 kumuona nabii moja kwa moja, kaa pembeni, nani, kaa hapa sehemu maalum iko hapo, mnakaa kwenye viti vya maana hapo. Wenye 500,000 kaa pale.
Mm. Mm.
Akasema nyote yamo, hakuna mwenye 500,000 tena? Akasema hamna. Mwenye 400,000 akaa hapo, mwenye 300,000 kaa hapo.
Mhm. Mm.
Ikafika baada nye baki mwingine ana ngapi? Mimi nikamsha mkono nikasema na 150,000.
Mm.
Na wewe kaa hapo. Sawa.
Mm.
Sasa kutolewa 500,000 wakapelekwa na huduma, wakapelekwa sehemu nyingine huko, sehemu ambayo nyinyi hamuoni.
Mm.
Baada wakaenda wa 400,000, wa laki ngapi, mpaka na sisi wa 100,000, 150,000 tukapelekwa kwenda tukakutana huku kwenye chumba maalum, sehemu moja kama ukumbi iko maalum kule, yaani hao walioko kanisani hawapaoni, ni sehemu maalum imefichwa.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa pale, watu wamesubiria na maviti na nini kama subirio, sawa.
Mm.
Alafu ni siri, hakuna kuongea na mwenzako kwamba ni kitu kinaendelea.
Ah, kwa sababu kila mtu amebeba la kwake alivyodanganywa.
Na 100,000 na ukishasema ni 500,000 moja kwa moja unaitupa hapo hapo, sio kusema unaendelea mfukoni.
Eh, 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 eh.
Yaani tuseme mimi 500,000 naitupa hapo hapo kwenye kikapu pale kipo.
Mm, mm, mm.
Na wewe 150,000 unaitupa pale pale, weka hapo, weka hapo, mnaweka hapo, mnaenda hamna kitu tena, mnaziacha pale.
Mm.
Unaona, mnaziacha hapo.
Mm.
Basi bwana, kilicho nikuta nikupe story sasa.
Mm.
Kwa hiyo wakisema kwamba unaona unaamsha wale 500,000 wanaenda moja kwa moja kwamba wanaenda kuonana na nabii, lakini wakitoka amjui wamepitia wapi wala wamepita wapi, wana sehemu zao.
Mm.
Mnaenda hivyo, mnaenda hivyo, mnaenda hivyo mpaka mnafikiwa nyie. Mkifikia wewe unaenda kama wewe, hauendi na mwenzako,
Mm.
yatakayokuta hapo ni wewe. Sasa nilipofika kule, kuingia mlangoni tu unavua viatu, alafu nakagua mfukoni kuona, je, una silaha una nini?
Eh, eh.
Kama ni simu unaiacha huku, kuna watu ambao unapoiacha hapo, unaondoka huna hata simu.
Ah.
Na ukifika katika mlango wa kuingia kwa nabii, kuna walinzi
Mm. Mm.
huku pembeni, kuna mabao na walinzi sawa, wako huku pembeni na wako chini wamelinda, yani kama mtu amelindwa yani.
Mm.
Alafu ukija kuangalia kwa walinzi wengine unasema ah, huku unaangalia kufanya nini? Wewe angalia hapo, yani mbona usiangalie huku wala pembeni?
Mm.
Nakwambia yani ukisema ushetani, ushetani wa hatari pale.
Mhm.
Basi bwana, nikaingia ndani nikafuata masharti yao pale, nikavua viatu, hakuna kuangalia pembeni, naingia mule.
Mm.
Nilivyoingia mule chumbani mule, nikakutana Dominic amekaa kwenye kiti chake pale, na huku pembeni huku kuna mtu mwingine, ndio sio ndio Katumba huyu amemfukuza, sio ndo nani, sawa, naye yuko huko.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa sisi wa 150,000 au ruhusu kuonana na nabii, unaonana huyu, wanakuambia wewe nenda kwa yule
Mm. Mm. Ah, ah, yaani unaenda kwa Rutumba.
kwa Rutumba huyo.
Levo yako ya chini.
Level yako ya chini wewe una 500,000.
Wala 500,000 ndio kwenda kuonana, hata kama 400,000 unaenda unaona Rutumba huko. Sasa nikaenda nikakaa pale. Akaniambia, wewe una mambo mengi bwana, wewe urogwa sana nini? Yaani wewe shida zako ulizonazo, ananiambia sasa. Shida zako ulizonazo ni kubwa sana. Sasa leta milioni 1, leta milioni 1 mimi nikumalizie shida zako.
Rutumba anakuambia hivyo.
Yaani uko na nabii naye amekaa kwenye kiti chake huko na wengine wanaomfuata yeye kama yeye wa 5,000.
Anakuambia shida zako ni nyingi. Leta milioni 1.
Ni nyingi sana yani wewe walishakumaliza, walishakuroga nini na nini sana. Sasa wewe shida zako ili ziishe leo, leta milioni 1. Sasa unamwambia bwana, mimi unaona hata 500,000 imenishinda, ndio maana nikatoa 150,000. Milioni itoe wapi? Sasa wewe utapona, yani toa hela upone.
Unanichekesha ndugu yangu leo.
Unasikia Bwana Cassian?
Ndio.
Bwana. Sasa bwana, mimi sina hela, una shilingi ngapi? Haya basi nakusaidia, leta 700,000 sasa. Unaona? Anaenda hivyo mpaka 500,000. Sasa kufanya 500,000 bwana, mimi hapo naona nimeshindwa. Sasa kwa sababu na wewe umepelekwa na shida na umetoka huku mbali, labda Bukoba huko Mwanza wapi kwenda kupona. Unaona sasa hapa bwana, hebu nitoe hela nilionayo, hebu nijivutevute bwana, mimi hapa nina 300,000.
Acha nijivute vute.
Una 300,000? 300,000 ndogo bwana. Yaani wewe ugonjwa wako ni mkubwa mno. Unaona? Bwana, nikakusaidia hapo, haya, leta hiyo hela. Unayo? Mimi hela yangu iko account au iko M-Pesa. Nenda nje hapo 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 mlangoni kuna watu. Unaona? Wawekee kwenye akaunti yao. Kama ni M-Pesa, kama ni nini, usitume hapo hapo. Unatoka nje unazituma. Sawa? Kwa hiyo ukishazituma hapo hapo ameshapata taarifa kwamba umezituma. Wanakuruhusu ingia ndani. Anakwambia umezituma yeye. Basi. Sasa mimi sio nifanyia hapo, mimi nilitoa tena ya 300,000 pale. Kwa hiyo kuongeza zile zimeshakuwa 450,000. Kwa hiyo nifanyia nishikashika hivi tumboni hivi. Unaona? Yeye akafanya kama ananiminyaminya tumboni, anipiga vidole hivi. Akatoa kitu kama jiwe hivi. Mazingaombwe. Akaambia hichi kitu hichi unaona ndio kinakuumiza hichi. Umepona. Umeelewa? Sasa mimi na ujinga wangu nisahau kukipiga picha. Ningekipiga picha ndo ingekuwa ni sawa. Kwani nilikupona nilipona. Basi akasema nenda. Nilivyotoka unakopitia sio kule ulikopitokeza. Ni njia nyingine, unakupisha njia nyingine utoke huko uende.
Usikutane na watu wakakuuliza maswali.
Usikutane na mtu yeyote wala kumpa siri yako. Sasa nimeingia kanisani mule wanasema alafu ingia kanisani uende kuomba. Sasa nikapita nikaenda tena kanisani. Kanisani na mwenyewe tena natoa hela nyingine kama 50. Ambapo unasema hichi toa hela, na hichi toa hela. Sasa cha ajabu wakati anatoka sasa, yeye kama yeye ameshakutapeli watu huko huko kwa ragai kwa hela zao. Ndio anaenda kula zile za kanisani sasa. Sasa wakati anaingia kanisani sasa, kutoka nyumbani kwake mpaka pale kanisani, kule kwenye ofisi zake mpaka kanisani, wanawake wanatandika vitenge barabarani. Yaani unaona kimbizana, unaangukiana, unaangukiana, unatandika vitenge vitenge na kaga mpaka pale kwenye altare yake pale. Kwa hiyo yeye anapita juu ya nguo zao, amekanyaga kwamba kanyaga pale moja kwa moja wamepata baraka. Yaani mwanamke akanyaga kwenye nguo yake anapata baraka. Kwa hiyo anaenda amekanyaga kwenye vitenge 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 mpaka kwenye altare pale kwenye kanisa lake pale madhabahuni. Unaona?
Yes.
Kwa hiyo mimi nilivyotoka pale, kusema kweli sikurudi pale.
Aise, pole sana mtu wa Mungu.
Sikurudi pale na wala sikutaka kusikia habari yake yoyote.
Pole sana mtu wa Mungu.
Yaani niliona moja kwa moja nimeingia kwenye mtego wa manabii wa uongo wa shetani.
Pole sana mtu wa Mungu.
Mpaka watu wanawaambia, nikasema kule kwa Dominic hacha kabisa, yule ni nabii wa uongo kabisa. Nilivyoona ile system yake ile ya kutoa hela, ya kunyang'anyana, yale walivyojipanga kama mafirimasoni, unaona, nikaona moja kwa moja ile nabii ya uongo wa hatari, shetani, mlango wa shetani. Sikuwahi tena kuingia pale, hata maombi sikuwahi kuhudhuria. Umeelewa?
Aise bwana, pole sana kwa kweli, yani pole.
Ehe. Kwa hiyo haya yote uliokuwa unayasema, ndio maana hiyo clip yako nimeidownload nikawa nasikia kwa makini. Yule ni moja kwa moja kama ulivyosema.
Aise, kwa kweli mtu wa Mungu, kwanza pole. Uko wapi sasa hivi?
Asante. Mimi niko Karagwe, niko Bukoba, ni Kagera, Karagwe.
Aise, mimi ni...
Lakini naishi Kigoma, familia yangu iko Kigoma, lakini Karagwe ni nyumbani.
Aha.
E,
Kwanza kabisa nikupe pole na changamoto juu ya haya mapambano ambayo umeyapitia.
mm,
Unajua mpaka mtu akaelewe ninachokufundisha, wengi wanataka mpaka wameumia, na kutokana na ile vishawishi na promotion, nguvu ambayo shetani anaitumia kuwataki watu kwenye fikra.
mm,
Kwa hiyo automatic unapokuwa unaonya watu kwa njia mbalimbali, automatic mtu anahisi kuwa wewe una wivu wa kiroho, umeelewa, au unatamani mafanikio ya mtu fulani. Kumbe hapana, unajaribu kumpa mtu tahadhari ya nyakati za mwisho, kwa sababu Mungu kanitoa kwenye maisha hayo ya hatari sana, ambayo kwa upana zaidi siwezi kuelezea kwa njia ya simu, lakini kiufupi ni kwamba ikiwa Mungu pia amehusika kukuonyesha na kukushuhudia hayo yaliyotendeka mpaka umejikuta umeumizwa, iwe tu ni sehemu ya wewe kuwa sehemu ya kuwasaidia watu wengine, na Mungu atakuwa ameruhusu kukupeleka huko ili iwe fundisho kwako na upate kuwasaidia wawili watatu.
mm, mm,
Lakini pia kupitia neno lako hili unalolizungumza kwangu leo linaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa watu wengine, kwa sababu Mungu hakukufikisha na kukupitisha hapo na kukutoa salama.
mm, mm,
Kuna wengine hawawi salama, hawawi salama kabisa. Kuna mauti itawapata na kuna matatizo yanawapata, lakini neema ya Mungu ikiwa imekufikisha hapo na imekuchomoa ukawa mzima, japokuwa umepoteza fedha, basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba Mungu anayo makusudi ya kuhakikisha kwamba unawasaidia watu wengine.
mm,
Kwa hiyo nikutie moyo pale ambapo Mungu amekunusuru na amekufundisha kwa vitendo, basi ifanyike kwako kuwa msaada kwa watu wengine. Kupitia hilo jambo tu unaweza ukawa ni wakala wa Mungu kuwasaidia watu wengine nje tu ya manabii ya kiboko ya wachawi. Unaweza ukawaambia watu wengine juu ya manabii wengine. Hatujapata nabii kutoka kwa Mungu. Watu nikiwaambia hivi bado wanaendelea kuwa katika hali ya kutazama kuwa mtazamo wa watu wanavyokusanyika kwamba sio, ina maana wote hao wamekuwa wajinga kiasi hicho. Hata ile kauli ambayo nimeitoa jana ya kuhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nikawaambia kuhusu kwenda kushuhudia uongo kwenye ule mkesha wa Mwamposa, nikawaambia huyu naye ni miongoni mwa watu ambao shetani anamtumia kwa ajili ya kuwavuta watu waingie katika mikono ya shetani.
mm. Ni kweli.
Bado hatujapata kuwa na nabii ambaye ana nguvu ya Mungu. Nabii hatozi pesa, nabii hauzi mafuta, nabii hafanyi chochote chenye promotion. Nabii anafanya kazi bure, na sio kwamba kuongezeka kuwa watu wengi ndio anaweza akaweka kategori za kumuona kwamba kiasi fulani kiasi fulani. Nabii anasaidia mtu na anasaidia mtu private, anasaidia watu hadharani, na hawezi kutoa siri za mtu, ugonjwa wa mtu, matatizo ya mtu ya siri, anamsaidia mtu public pasipo kumdhalilisha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukuomba na kukutia moyo kwamba Mungu anaweza akawa ameruhusu pitia hivyo kwa makusudi yake.
Mm,
Mungu akupiganie, ujue namna gani tu unaweza ukatumia hiyo advantage kumtumikia Mungu kwa nafasi yako uliyoipata, kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kutumia simu kubwa. Itumike hiyo nafasi, unaweza ukatumia kwa kusaidia wawili watatu kupitia mitandao ya kijamii, na Mungu atakusaidia sana. Labda jambo la mwisho ambalo ningeweza kukuuliza, ushuhuda huu ambao umeutoa unaweza ukauruhusu ni utumie kuwasaidia watu wengine ili kusudi waweze kupata nguvu ya kuweza kuwasaidia kuwarejesha katika msingi wa kumtumainia Mungu. Je, unaweza ukaruhusu ushuhuda huu?
Kama umerekodi naomba uruhusu.
Ninafikiri kwa simu yangu ukipiga huwa iko nimeiwekea tu usalama kwa sababu ya huduma nilionayo, kwa sababu hakuna mtu ambaye atapiga simu kwangu isiwe na kumbukumbu yoyote. Kwa hiyo ninaamini ninaweza kuwa nimeupata huku. Kwa hiyo ninaweza kutumia kama ushuhuda kwa watu wengine, unaweza ukawasaidia. Mimi nataka nikuombee sasa hapo.
Utumie, kwa sababu mimi nilichokiongea sio cha kuambiwa, ni mimi mwenyewe ambacho nimekiona kama mimi, na nimekuambia kitu ambacho ni sahihi
Ndio, ni kitu kilichopo.
kilichopo hata sasa hivi, na watu wako wanafanyiwa hivyo hivyo nilichokuambia.
Kitu ndio kinaendelea hapo.
Yaani hata mtu akienda pale, hata hawe ni tuseme ni mpelelezi au hata ni nini, hatakuta vile vile nilichokuambia.
Ndio. Hatari sana, hatari sana. Mimi nataka nikuombee neema hapo ulipo.
Asante.
Unasema unaumwa na nini?
Asante. Mimi nilikuwa naumwa, kuna kidonda fulani kilijitokeza.
Ndio.
Nikaumwa, nilikuwa nafanya kazi kule Mtwara, Lindi, nikapelekwa mpaka kwenye hospitali moja kule Lindi, Masasi, sikupona. Nimekwenda Dar es Salaam mara nyingi, kwa Mwamposa nimeenda mara nyingi sana, unaona. Lakini mimi kawaida napenda sana Mungu, napenda dini.
Ni kweli.
Ndio maana mimi katika ugonjwa wangu huo sikuwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Nilikuwa ni mimi kwenye maombi na dawa nyingine za hospitali. Mpaka sasa hivi naona kama nimepona, na mwezi huu ambao ndo unaisha ndo nimepona.
Ndio.
Lakini nilianza mwaka jana mwezi wa 4. Nilikuwa na mwaka mmoja miezi miwili. Lakini wote huku nimepona kwa ajili ya maombi.
I see.
Unaona, kwa maombi.
I see.
Mpaka mwisho na mwisho nienda, kuna mama mmoja huku naye alitokewa, mama hivi tu wa kienyeji wa vijijini. Naye akaanza kuomba mambo ya Mungu, anaombea watu, ana maono kwamba kuna hichi na hichi na kweli kinakuja automatically. Kweli alivyoniona akaona tatizo ni nini, akaliombea, akaniambia gusa sehemu ambayo unauma, kweli nikawa nimepona.
Amen, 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 amen.
Kwa hiyo ndio kupitia kwenye maombi Mungu nimezunguka sana kwa kina hawa nani huyu Ezekiel, huyu Evangelist Ezekiel, nimeenda kule, unaona.
Ndio. Oh,
Kwa hiyo nimehangaika sana.
pole sana mtu wa Mungu.
Mahospitali makubwa amenipima sana, ma CT scans manini yale, ila walikuwa wananiahidi operation, walikuwa kunifanyia operation. Naenda kwa Mungu mara tatu naaisha operation wanazonipangia hospitali tofauti tofauti Dar es Salaam. Lakini mwisho na mwisho kweli Mungu ndiyo muamini ndio amekuja kunipa unafuu.
Amina, mtumishi wa Bwana. Sasa mimi nataka nikuombee Mungu aendelee kukutetea katika maisha yako.
Mungu aendelee kunitetea.
Nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba katika nyakati za mwisho shetani atafanya ishara na maajabu. Wengi utawaona wamedanganyika. Muda kama huu ni maelfu na maelfu. Wewe na mimi nimezidi kukuamsha wewe ambaye bado unanisikiliza, umepata neema ya kunisikiliza. Acha wanaotukana watukane, acha ambao wanashambulia. Wewe unanisikiliza, nataka nikwambie Yesu anarudi na mawingu. Anasema katika Ufunuo 22 na ule mstari wa kwanza, mstari wa 12. Ufunuo 22, nataka nikuachie iweze kuisikiliza ikilipo vizuri. Anasema mstari wa 12, anasema hivi: tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao wewe, heri wazifuao nguo zao na mwisho wa kwanza. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima. Rafiki yangu, Yesu anakuja upesi na ujira wake mkononi. Mimi na wewe nimekuletea ujumbe huu ni kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Yesu anakupenda na ndio maana bado anakuita na unanisikiliza. Sijui parapanda itakapolia muda sio mrefu utasema sikusikia wala sikuambiwa. Kwa hiyo ninakualika rafiki yangu, karibu tena tuendelee kumtumikia Bwana, na wakati tunamgoja Kristo tuwe wavumilivu, kwa sababu changamoto kubwa tumekosa uvumilivu. Maisha yanatupelekea tukimbie ile njia iliyo nyembamba yenye neema kubwa. Kwa hiyo nakuomba rafiki yangu, usikubali kukaa katika udanganyifu. Kaa pale pale katika njia iliyo nyembamba. Ndiyo njia pekee tuliyoambiwa kupitia, japokuwa ni ya dhoruba, changamoto zitakusibu, lakini Biblia inasema wenye kuvumilia ndio mpaka mwisho ndio watakaookolewa. Mimi na wewe tunapaswa kuvumilia, maana amesema nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Alisema tutapita katika moto, tutapita katika maji mengi, lakini hayatatugarikisha. Moto hautatuteketeza. Majaribu yatakuwa ni makali, lakini tusikubali kumwacha Kristo kwa sababu yeye ametuahidi. Nikualike rafiki yako katika namba hizi zinazopita hapa, ungana pamoja nami kwenda kumtukuza Yesu na kununua vyombo hivi. Milioni 16 tunazihitaji. Shikamana pamoja nami kabla parapanda haijalia. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kumbuka sasa, angalia na usikilize ushuhuda huu. Sikiliza ushuhuda huu ambaye amefika kwa kiboko ya wachawi na ameamua kutafuta. Wapo wengi wanaoniletea ushuhuda, wengi. Nimeona niuachilie ushuhuda, maana hata yeye mwenyewe nilimwambia uko tayari kuudhibitishia umma juu ya ushuhuda huu uliotendewa kule kwa kiboko ya wachawi? Akaniambia niko tayari, wewe wapelekee tu, haina shida. Basi mtu huyu yuko hapa na hii simu inajulikana, na ametoa ushuhuda ili kukusaidia, na Mungu atakubariki utakapochukua hatua ya kuwasaidia watu wengine ili wapate kuelewa. Sikiliza ushuhuda huu, utakusaidia sana. Sikiliza ushuhuda.